Libasse Gueye hapa ameshinda goli moja zuri kabisa, unaanza kumpa hongera. Kwa hiyo mashabiki sio wavumilivu. Kwa hiyo mimi naomba Mungu leo tuende uwanjani tukajaze uwanja tukatoke na matokeo yaliyo bora kabisa kwetu.
Na usajili mpya wa Simba unauonaje kwa bei na urejeo wa Clatous Chota Chama?
Mwamba Lusaka ni mtu hatari sana kwa sababu pasi zake zinanyonyesha watu, kwa sababu akipiga pasi moja huyu jamaa ni mtu hatari. Kwa hiyo mimi nashukuru viongozi kuangalia mbali kwamba Simba inalega lega sehemu fulani, kwa hiyo wakaamua tuletee Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na kweli alipofika na timu imeshabadilika, japokuwa kuna wageni mkuja wengi, lakini na imani kwa siku mbili tatu hizi naona timu ishaunganika inafanya vizuri.
Ndio. Na wanasema kwamba Chama sio yule wa zamani yule wa kipindi cha mwaka 2017. Umri wake bado umesogea kidogo.
Chama ni chama, wao wasema kwamba ule umesogea ni wao. Mimi sina kwamba umri wako umesogea kwa sababu mpira bado upo na pasi anapiga kama kawaida na pasi zake hazipotei. Sasa wao wanasema kwamba labda Chama umri umesonga, wao na sisi wasema kama maneno ya mkosaji ndio kama hivyo.
Usajili wa kipa mpya wa Simba baada ya Kamara kupata majeraha.
Sajili ni ule mzee ni mzuri sana. Mimi na hapa viongozi hongera zao kwa kuangalia kipa gani bora mbadala wa Pimpi Kamara, nadhani tumeshampata. Then na yeye sasa hivi anafanya vizuri, anafanya save nzuri. Kwa hiyo sisi tumuombee tu golikipa wetu awe na afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, atusaidie sisi mashabiki wa Simba na timu yetu tuweze kuperform vizuri.
Mechi ya jana ambayo tulitegemea Petro atashinda dhidi ya Stade Malien, naye iliisha sare ambapo mpaka sasa anaiongoza kundi ana pointi 8. Unaona? Naona kuna unafuu, mfano leo mkashinda mechi, si ndio? Mtakutana na Petro, mna uhakika kweli mtashinda ile mechi ya ugenini?
Petro tunamfunga. So Petro sisi wenyewe kwa sababu kipindi kile sio kwamba mtu amekuwa na mgogoro sio nini, lakini mimi sikuona mgogoro. Sema tu wachezaji walikuwa ile combination ilikuwa bado haijakaa vizuri. Lakini sasa hivi combination ishakaa vizuri. Kwa hiyo sisi kwa yoyote yule anaokuja mbele yetu, sisi tunalala naye mbele. Hatuwezi kumwacha mtu salama, awe kwake au ugenini, tunamfunga popote kwa anapokwenda.
Maana jana amefurahi sana Yanga kutoa sare na Al Ahly.
Vibaya mno kwa sababu wasema timu bora. Sasa timu bora ndio kama hii. Timu bora goli lao patu wao wamefungwa, wanaanza kulalamika mara sio nini kipanda kilishuka. Mimi nakwambia sisi tuna pointi 0, lakini naamini leo tutakuwa na pointi 3. Tunaanza leo pointi 3. Hawa ni pointi 5, hawafiki kokote na pointi zao, sio kutangulia sio kufika. Mpira wa sakafuni uishia ukingoni.
Lakini wanasema Al Ahly ni timu ya karne ile.
Ahali wako vizuri kwa mpira unaocheza Yanga, Ahali hawawezi hata wafanyaje, hata wahamishe uwanja wapeke sio na Ngwanda wapeke sio wapi, lakini Yanga Ahali amwezi. Ahali mtu ambaye alikuwa anamuweza kwenye mashindano ya klabu bingwa ni Simba peke yake, hao wengine wanaiga tu. Wao si mwenyewe tunaona jana, angalia mpira jana, wao walizidiwa
Yeah. Lakini Yanga amecheza mpira vizuri.
wakamcheza mpira vizuri, lakini sasa Ahali wao waliamua kwamba hawa tuwape goli nyingi, kwa sababu sisi tukawapiga nyingi wakatufungia mageti kushinda kutoka nje kwanza kutupiga. Mimi naamini jana kwa mpira kucheza Ahali jana Yanga alikuwa ashakubali zaidi ya goli 3 kwa anafungwa jana Zanzibar.
Huoni jana mwamuzi alikuwa anawabeba Al Ahly?
Mimi ndo kama mwamuzi jana kwa upande wa Yanga kwa sababu matukio mengi sana ya Ahali alikuwa anaacha, ila Yanga alikuwa anafunika.
Oh, jana mwamuzi alikuwa fresh.
Alikuwa fresh mechi ya mwisho kabisa baada ya kuona kwamba Yanga ameshazidiwa sasa wanataka wapigwe zile chuma za kutosha, akaona azeshe fair, lakini mara ya kwanza kama kuna upande alibase upande wa Yanga kwa sababu hakuwatendea Ahali vile kama mwamuzi anavyotakiwa kufanya.
Mmejipanga vipi? Maana Waarabu wana figisu nyingi nje na ndani ya uwanja.
Vigizo zao Waarabu ni Mkapa leo. Yaani ile kwamba kauli kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Tunaanza kuanzisha leo. Ule ubaya ubwela na zile pumzi za moto ndio tunaweza kutufungulia zote nafuka kwenye mtungi. Yaani leo ule Mwarabu hata aje kwamba changanyiki Mwarabu sio Esperance, changanyiki sio Mwarabu sio wapi sio pale mtu leo hachomoki, afanye afanyavyo. Leo Esperance kwa Simba hatoboi. Simba leo vyovyote lazima tupate pointi 3 muhimu.
Kwa hiyo leo magoli mangapi sasa unatabiri?
Magoli leo nahisi magoli ni mawili kwa sababu leo goli la kwanza anafunga Libasse Gueye na assist pale anatoa Morice Abraham.
Ndio.
Goli la kwanza hilo. Goli la pili naweka siri yangu, lakini goli la kwanza ndio anaofunga ni Libasse Gueye.
Wapinzani wenu wanasema kwamba nani
Unaanza kwa Mpanzu kama haijashuka. Sema tu Mpanzu alikuwa combination pale ya kuelewana kwamba baina Mpanzu apige pasi afanye nini, adribble atoe pasi, ilikuwa hajampata mbadala wake. Lakini sasa hivi kwa kufika Mwamba Lusaka pale kile kitu kitakaa sawa, Mpanzu atafunga magoli ya kutosha hata kwenye ligi kuu. Atascore vizuri sana.
Basi shukrani sana.
Mimi nakushukuru sana, nikutakie Jumapili njema.
Leo tutarajie ushindi leo.
Leo ushindi muhimu, na mimi naenda uwanjani kuiangalia klabu yangu ya Simba. Nikitoka tu nitakupa taarifa.
Basi shukrani.
Asante sana.